Global TV, hii ni mtaa kwa mtaa, ambapo leo tumeanguka katika mtaa wa Kijitonyama. Kubwa zaidi kilichotufanya tufike hapa ni kutokana na barabara hii. Barabara hii inajulikana kwa jina la Zimbabwe. Sasa ni barabara ambayo imepewa jina la nchi, lakini kinachoshangaza ni kutokana na ubovu wake ambao unasababisha changamoto kubwa sana kwa wapitaji wa barabara hii. Mimi naitwa Anna Mbawala, lakini nyuma ya kamera nipo na The Baddest Kamonga. Kumbuka mchongo mzima ni Vodacom ambao kwa sasa hivi wanakuletea huduma ya tuzo kwa mtumiaji wa M-Pesa kwa kufanya miamala, lakini pia kwa kununua salio unazidi kujiongezea pointi nyingi zaidi.
Mimi jina langu naitwa Suleiman Selemani Togolani. Ni mkazi wa hapa hapa Science, nyuma ya jengo la Science. Hii njia kwa kweli, hii njia kipindi cha mvua inakuwa ni mbaya. Ni mbaya kwa sababu kipindi cha kiangazi wao wanaichonga tu. Wakishaichonga mvua ikija ndio inakuwa kama hivi hivi. Mitaro inasaidia kidogo lakini sio sana. Yaani wakishaichonga mvua ikija inakuwa hivi vile vile, inarudi vile vile. Bora sisi wa bodaboda kidogo afadhali tunaweza tukapenya penya, lakini wa magari kidogo hapa kama hilo bonde hilo hapo kwenye gari ikiwa chini, akija hapa wanagusa chini, inagonga kwa chini. Kero yetu ndio hiyo tu. Tuko hapa nyuma jengo la Science.
Na hii barabara iko hivi kwa muda gani mpaka sasa?
Hii barabara kama unavyoiona ni miaka mingi. Yaani wakija tu anaichonga, inachongwa, mvua ikija inarudi kwenye hali yake ile ile. Yaani mvua ikija ndo kama hivyo inarudi tena vile vile. Kwa hiyo ni kwamba inachongwa kwa muda.
Bwana, mimi naitwa Isaac dereva bajaji kutoka Mwenge. Kuhusu hii barabara, changamoto yake kubwa sasa ni mbovu, ni mbovu ya muda mrefu. Mara nyingi inatusaidia sana kwa sababu inakwepesha foleni kule kwenye barabara kubwa, lakini kwamba serikali waiangalie, waweze kuiboresha kwa sababu ikiboreshwa hapo inaweza ikapunguza hata foleni kwenye barabara kubwa. Hii barabara ni mbovu sana, inaharibu shock up, tunatumia mafuta mengi kwenye ni kipande kidogo tu. Serikali kama ikiangalia vizuri inaweza kuwa ni jambo jema.
Nini maoni yako?
Mimi maoni yangu ni kwamba kwa serikali waweze kuziangalia barabara za vichochoroni kama hizi, zinasaidia sana, zinapunguza foleni kwenye barabara kubwa.
Kwa majina naitwa Mohamed Hamis Saif, ni mkazi wa Kimara. Napita sana barabara hii na miaka kama 6 natumia hii barabara. Changamoto yake ni kwamba kipande kifupi lakini kimeshindwa kurekebishwa. Kama hivi magari, mashimo haya, magari yanakuwa yanaharibika kiukweli.
Nini maoni yako?
Maoni yangu, tunaiomba serikali iangalie hii barabara.
Asante.
Haya, asante na wewe.
Kuhusu hii issue kuniuliza kuhusu hii barabara hapa, hii barabara hapa kama unavyoiona. Hii barabara ni ndogo. Lakini ni barabara moja kubwa sana ambayo inapitisha magari. Kama unavyoona wewe mwenyewe ndani ya dakika kadhaa kuna sasa kuna na foleni kabisa hapa. Unaweza kukuta foleni kuanzia pale zimesimama gari pale, zikatokee pale zipite ziende Ongera Baa, zikatokee ziende Bamaga, ziende mbele. Ila kwa changamoto hapo kama unavyoiona barabara kuna mabonde sana. Jamaa sasa ionyesha pale ameimulika eh. Kwa hiyo hapa magari wanapata shida kiufupi. Kwa hiyo inabidi waboreshewe yani hii barabara hapa ipita. Mimi mwenyewe hapo unaona hapa napata changamoto ya vumbi. Kwa hiyo ina maana wakiniwekea lami hapa mimi nitafanya biashara zangu nani vizuri. Si ndio? Kwa hiyo sisi tunahitaji watu tutengenezee barabara hii hapa.
Nini maoni yako?
Mwanangu naona watu boreshee tu barabara, yani gari zipite kwa amani. Sasa kuna magari, kuna kipindi hapo magari yalikuwa yanaharibika hapo. Unaona gari kama hiyo fupi hiyo haiwezi kupita hapa, ikipita hapa inagongesha hapo unakuta zinaharibika na paki pale. Na pia sasa unaona kama hivi waislamu nani wasimama pale.
Kama ambavyo umeweza kuona mvua kama imetukuta hivi, alafu barabara kama imezidi kuwa mbaya kama ambavyo unaweza kuona. Lakini kubwa zaidi naamini umeweza kusikia zile changamoto ambazo madereva wanaoitumia barabara hii wameweza kuyazungumzia. Kikubwa tunaomba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iweze kuliangalia hili, kwa sababu ni moja kati ya barabara ambazo zinasaidia sana hasa wakati wa foleni. Naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera nipo na Kamonga. Kumbuka next time tunaweza kuwa katika mtaa wako. Vodacom wanakamilisha mchongo Mzima, ambapo sasa hivi wanakuletea huduma ya tuzo kwako wewe mtumiaji wa M-Pesa kwa kufanya miamala, lakini pia kwa kununua salio, basi unazidi kujiongezea pointi nyingi zaidi. Wanakwambia ishi kituzo, piga nyota 149 nyota 01 kisha alama ya reli, utakuwa umetisha sana. Nikiripoti kutoka hapa Kijitonyama, Dar es Salaam, Anna Mbawala, Global TV.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Jafal G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Jafal G Hardware and Machinery Company. Jafal G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.